Karibu. Hii ni episode yetu ya 10 na leo tunazungumzia mafanikio ya kiroho na kiakili. Je, unahisi maendeleo ni ya kiuchumi pekee? Sasa karibu bana, mimi naitwa Jackson Lusagalika, niko na mwenzangu hapa Kefa Victor, na leo tutazungumzia mafanikio ya kiroho na kiakili. Wewe je, unahisi unaweza kuwa na maisha yenye utulivu bila mafanikio ya kiroho?
Mm.
Sasa leo ndo hii mada ambayo tutaidiscuss hapa. Tutazungumzia umuhimu wa mafanikio yako ya kiroho yakiambatana na kiakili. Sasa Kefa, ukisikia neno kiroho, yani kiroho, ni picha gani ambayo inakuja akilini?
Yeah. Katika jamii zetu za East Africa tunajifunza sana mambo ya kiroho katika upande wa imani.
Dini.
Yani lakini ujue kuna wakati ukisema imani afu ukazungumza faith. Faith ni neno ambalo limebeba maana nyingi kubwa zaidi kuliko kusema imani. Imani kwa Kiswahili inakuwa kama vile na maana ndogo au specific.
Ndo hivyo hivyo, hizo ni lugha, lakini faith ndo imani.
Katika minyambuliko ya dictionary kuna wakati wanasemaga kuna neno fulani katika lugha fulani lina maana kubwa zaidi kuliko lugha ya nchi fulani ukilitranslate.
Okay.
Kwa hiyo tunazungumza kwenye upande wa nini ambacho unakiamini, ndio nazungumza hasa kiroho.
Yeah, kwa hiyo ukisikia neno kiroho unaelewa nini?
Maanake ni jambo ambalo sio la kushikika au tunasema tangible, ni sio material things, ila ni jambo ambalo linagusa kwenye upande wa moyo, kwenye upande wa hisia. Hilo ni swala ambalo limebezi kwenye upande wa kiroho.
Okay.
Faith.
Mimi kiroho, ukiniuliza naweza nikaichambua vipi au ile neno kwa mara ya kwanza tu nikilisoma au mtu akiniambia unaelewa nini kuhusiana na roho. Roho kwanza ni nini? Roho ni soul, nafsi.
Nafsi.
Sasa ni kitu ambacho ni very sensitive, ni kitu cha ndani zaidi ambacho si rahisi kukifikia na si rahisi mtu kuwa nacho, kwa sababu unapokuwa ulishai kusikia mtu anakuambia huyu mtu ana roho mbaya sana.
Yeah, maanake ni specific personality, si ndio?
Roho mbaya, yani inakuwaje mtu ana roho mbaya na mtu ana roho nzuri?
Okay. Ndio hiyo labda umezungumza kwamba ni jambo la undani zaidi katika maisha ya mtu, si ndio?
Yeah, ni kitu ambacho kinaambatana na ubinadamu. Yani ni kwamba unapokuwa sasa una roho mbaya, ina maana wewe ubinadamu wako ni sio mzuri au haujafikia, unakingana sasa na ule ubinadamu ambao watu tumeuzoea.
Si mzuri.
Ndio maana mtu mwenye roho mbaya yuko tayari hata kuua. Ina maana tayari yule mtu nafsi yake inaona mauti ni jambo la kawaida.
Yeah. La kawaida.
Kwa hiyo roho yake sasa inakuwa mbaya. Kwa hiyo tukizungumzia kiroho, je, mafanikio ya kiroho na kiakili na yanaambatana vipi katika uchumi wa mtu binafsi? Inamaanisha kwamba nafsi yako na akili yako vinafikiria nini na vinafanya kazi kwa pamoja kwa namna ipi ili wewe kuweza kufikia malengo yako binafsi.
Yeah.
Sasa hiyo ndio mada ambayo tutazungumzia leo. Na tukienda sehemu yetu ya kwanza tutazungumzia umuhimu wa mafanikio ya kiroho. Sasa twende break, tukirudi tutazungumzia mafanikio ya kiroho na kiakili.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Naam, karibu. Sehemu yetu ya kwanza tutazungumzia umuhimu wa mafanikio ya kiroho. Sasa unadhani mafanikio ya kiroho ni muhimu kiasi gani kwa mtu binafsi? Kefa niambie, unahisi mtu aliyeshiba kiroho na yaani ile kiroho, so let's say positive way, ina umuhimu gani kwenye mafanikio yake binafsi?
Ndio.
Ni muhimu sana. Mafanikio ya kiroho kiujumla, manake hapa hatujabezi na dini.
Of course, yeah.
Dini ni mifumo ya system ya binadamu, ila kiroho tunazungumza wewe binafsi na nafsi yako.
Tunaongelea,
Kimsingi yanahusiana na utulivu wa ndani, ambapo kiujumla tunaweza kuona kwamba hii utulivu unaweza ukakuwezesha wewe kupambana na changamoto za maisha. Umeona, yani roho yako kiujumla. Mfano watu ambao wanafanya mazoezi ya kiroho kama kutafakari, mara nyingi watu ambao wanafanya meditations ndio kufanya hizi body exercise au mental exercise za mazoezi ya kutafakari, mara nyingi wanakuwa na afya bora ya kiakili.
yeah. Hata yoga nini, meditation.
Kuna mama mmoja, yeye ni spiritual teacher, akasema watu ambao wana exercise sana kufanya meditation pia wana nguvu za kiume. Yeah, yani ndio watu ambao wanakuwa na nguvu kubwa pia ya kimwili hata kiafya.
Okay. Kunakuwa kuna kama utulivu hivi wa akili. Kwa hiyo huyu mtu anaweza kukaa, anakuwa stable kwenye mindset.
Kwenye mindset.
Yani ni kwamba akili yake inakuwa haijachanganyika sana na vitu vingi vya kumtoa kwenye ramani.
Anakuwa ana nguvu ya kuishi katika jamii tofauti tofauti na kukutana na watu tofauti tofauti, kwa sababu kwa watu ambao wanazungumza mambo ya kimeditation na sijui mambo tofauti tofauti ya physical metaphysics sijui nini, wanazungumza sijui kuna high frequency na low frequency. Kwa wao wanamterm mtu ambaye ana nguvu kiroho au mental stability kama mtu ambaye ana high frequency.
Yeah, kwa sababu roho kama ulivyosema inaambatana na imani.
Yeah.
Unajua ukiamini katika jambo fulani kwamba mimi na imani ili jambo nalolifanya au nitakalolifanya litafanikiwa, inakupa nguvu zaidi, inakujaza ujasiri wa kuweza kupursue lile jambo ambalo unataka kulifanya.
Yeah.
Ndio maana roho inakuwa na nafasi kubwa na ina play part sehemu kubwa. Sasa inakuwaje mtu anapoteza imani na mambo yake anayoyafanya? Kwa sababu hapo inaambatana sasa na ile kiroho kwamba tayari ameshaamini kwamba mimi sio mtu wa kufanikiwa, au mimi siwezi kupursue bana, mimi siwezi kuwa tajiri, au siwezi mimi nimiliki dola 100,000, mimi kwangu haiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo imani yake imeshaamini kwamba mimi hichi kitu mimi siwezi ku accomplish.
Maanake tayari imani yake, wanasemaga ana roho ndogo huyu mtu.
Yani ana roho au ana imani ndogo au muda mwingine.
Huyu jamaa ana roho ndogo sana.
Sasa unaweza ukakutana na changamoto pia na watu kama hao kwenye safari yako ya mafanikio.
Yeah.
Wana imani ndogo katika mafanikio yao, yaani wao hawaamini katika kufikia malengo makubwa.
Yeah. Hilo ni tatizo kubwa sana. Na kiukweli ni kwamba hata katika kushirikishana na watu wengi, kushirikiana katika jamii na watu tofauti tofauti, kama mtu akiwa na imani ndogo au akiwa na mtazamo mdogo wa kiimani kuhusiana na yeye, yani kiufahamu katika mentality na kadhalika, huwa ni ngumu sana kuweza ku connect kuna wakati, kwa sababu huyu mtu anakuwa na mitazamo fulani ambayo inakuwa haina nguvu ya kiubinadamu.
Of course. Hivi ninadhani ulishai kuona hata kwenye historia, like zamani kwenye vita vya kwanza vya dunia au kwenye mapigano kipindi kile cha Scramble and Partition, kila mtu anataka kuonekana mbabe.
Yeah.
Unaweza ukakuta jeshi lina watu wachache likashinda jeshi lenye watu wengi.
Ndio.
Sasa ukifuatilia kwa undani zaidi, ukija kugundua kwamba kilichofanya ili jeshi dogo likaweza kuovertake ile empire ya wale wanajeshi wengi, unakuta ni ujasiri.
Yeah. Ya ujasiri.
Na ukienda ndani zaidi unakuta ni imani, na ukienda ndani zaidi unakuta ni ile roho zao tayari zimekuwa impacted, kwamba wanaamini wanaenda kushinda ile vita na wanachokitetea ni sahihi.
Kabisa.
Umeona?
Kabisa kabisa.
Kwa tofauti na mtu unapokuwa na imani ndogo, roho yako ina hofu, alafu unataka kupursue jambo fulani.
Ndio.
Kwa hiyo at the end of the day itakutia uoga.
Yeah.
Ukikutana na mtu mwenye imani kubwa ina nani, atakushinda. Mfano mzuri ni ile story ya kwenye Bible ya Goliati na Daudi,
Daudi. Yeah, Daudi alikuwa mtu mdogo, umbo lake dogo, nguo alizovaa zenyewe ni ngozi ya kondoo, alafu unakutana na jitu ambalo limevaa chuma,
kijana tu mdogo, yeah, afu lirefu hatari,
afu kubwa, afu sio tu linakuona wewe ni mdogo, ila linamtukana na baba yako.
kwa sababu lina imani litakupiga, yani linajiamini.
Yani ila sasa pale sasa ndio nani mwenye imani zaidi? Wote mna imani kubwa kwamba tuna nguvu.
Yeah.
Nani mwenye imani zaidi? Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa na roho yako ina nguvu, lakini unakutana na mtu mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kiroho.
Yeah, yani roho sio uwezo mkubwa wa kiroho, ki strength actually, physical ability. Yani ni kwamba Daudi na Goliati tofauti yao ilikuwa ni kwamba ki appearance, mmoja alikuwa na physical strength na structure. Appearance ilikuwa inamuonyesha kwamba huyu mtu ana manguvu na ni likubwa, ili mtu linaweza likamwonea huyu.
Yeah. Kwa muonekano.
Lakini tofauti yao ilikuwa ni moja tu. Huyu mwenye mwili mkubwa ambaye ndio Goliath, huyu yeye aliamini kwamba hii battle ni kama vile kunawa maji, yani battle ndogo sana, hichi aka kambu, aka katoto aka kambu na kapiga tu makofi kanapita hivi.
Yeah. Akapiga makofi.
Lakini imani ya huyu sasa alikuwa amedharaulika.
Yeah.
Yani ni kwamba yeye aliamini kwenye nafsi yake na roho yake kwamba mimi hii battle ninaishinda.
Hii battle ya kwangu hii.
Kwa hiyo ilimjengea yeye kupata maarifa zaidi ya kuweza kujua namna gani anaweza akashinda.
Yeah.
Lakini yule superpower mwingine yeye aliamini kwamba mimi nashinda. Kwa hiyo akupata muda wa kutafakari kwamba naweza nikatumia mbinu gani.
Kwa sababu ya mwili wake.
Sasa hapo ndo tunapoingia ndani kwamba kumbe kushinda vita muda mwingine sio physical appearance au sio nguvu ulizonazo kwa mtazamo, ila ni imani ilionayo ambayo ukishakuwa na imani pia roho yako ina nafasi kubwa ya kuweza kufikiria na ukafikiria mbinu nyingi za kuweza kushinda ile vita, kwa sababu kikawaida superpower yeye tayari anajiamini kwamba mimi nina tools zote za kushinda, lakini wewe si tayari umeshajiona mdhaifu, lakini kama roho yako na imani yako ni kubwa, itakupa nafasi ya kuweza kufikiria na kuweza kupata sasa maono na mbinu gani unaweza ukatumia na ukashinda ile vita.
Sana. Yeah. Kabisa kabisa, ni kweli.
Ya, kwa hiyo hili somo linatufundisha nini? Kwamba unapokuwa unaona kuna changamoto kubwa kwenye maisha yako iko mbele, ila ukiwa na imani kwamba I can do this, I can win this battle, ya, unaweza ikakujenga na ukapata mbinu bora na kuweza kufanya ile attack na kukabiliana nao.
Yeah. Yeah. Yeah, na mtazamo wako ukabadilika.
Yeah. Tofauti na yule mtu ambaye ipo comfortable tayari, anajua mimi tayari na uwezo wa kufanikisha jambo fulani, inampa awezi kupata ile mafunuo ya yeye kuweza kukabiliana na changamoto ambayo iko nyuma yake.
Ni kweli.
Yeye tayari ameshakuwa comfortable kwenye ile seat, ameshakaa pale, anajua kwamba mimi ni mbabe, hawa na wamudu. Hata tukiangalia kwenye geopolitics za mataifa ya kama Marekani, Ukraine na Russia, unaona kama Russia alivyoanza kumbully Ukraine, tayari alikuwa anajua kwamba mimi aka nikachalii tu aka nakapiga
Yeah. Nina vifaru vingi, nina makombora mengi na kadhalika.
na makombora mengi, kila kitu anamzidi kila kitu, na alijua kwamba hii inaimaliza ndani ya mwezi huu, huyu chali anakaa kimya.
Moja.
Lakini mpaka leo hii tunazungumzia
Mzigo unakuwa na episode tu. Ni mwendo wa episode. Sasa hivi sisi tupo season ya ngapi?
yeah, yani kwamba mpaka sasa hivi Russia aamini mpaka leo hii bado anapigana na Ukraine.
Afu ni nchi ambayo huwezi kuzania.
Yeah, kwa sababu at the end of the day, kwa sababu Ukraine yeye tayari ana strength na ana imani, yani amejiwekea imani, japokuwa kuna nafsi muda mwingine anaweza kukujia kwamba nitashinda kweli, lakini
Au unakuta wana act movie, maana usichanganya. Unakuta wana act movie ya maybe kuna ikitokea vita kwa mfano itakuwa ni ABC.
yeah, hawaekti, lakini at the end of the day unajua ni it's real life, ni kitu ambacho kinaendelea na yeah, kila mtu anastaajabu kwamba
Kwa sasa hivi imekuwa kama ni story ya kawaida, au kwa sasa sifuatilii sana news.
hamna watu wanakufa mzee. Yani kuna wanajeshi wa Ukraine wameshapoteza maisha, wa Russia wameshapoteza maisha, na ni vitu ambavyo Yani ni vita vibaya ambavyo vimebadilisha uchumi wa dunia na mitazamo ya nchi mbalimbali kwa line na state mbalimbali.
Yeah. Kweli.
Umeona? Sasa hapo tuende swali la pili, nasema ni vipi maendeleo ya kiroho yanaweza kuathiri mafanikio ya kiuchumi?
Okay, hapa tuende kwenye upande wa roho, kiroho, mafanikio ya kiroho na kiakili, kwamba kiukweli kabisa unapokuwa na utulivu wa kiroho unaweza kufanya maamuzi bora ya kifedha. Na sio tu hivyo, lakini pia ukaweza kujiendesha kwa njia yenye maono, kwa sababu wewe unakuwa na mitazamo ambayo unakuwa nayo kutoka ndani, kwa sababu wewe umeshajijenga kwamba mimi nina imani swala fulani nitafanikiwa. Kwa hiyo unakuwa na mitazamo yako ambayo hakuna mfumo wa nje wa kimwili, nikimaanisha kwamba ya kimuonekano inaweza kukufanya ukate tamaa. Kwa hiyo ile inakufanya unakuwa na nguvu kwamba okay, naweza nikasonga mbele. Mfano wajasiriamali wengi sana, tuseme mfano, wanaweza wakajikuta wanafanikiwa kwa sababu wanaweka misingi ya kiroho katika maamuzi yao ya biashara. Na hiyo ndio step ya kwanza ili uweze kuwa mjasiriamali. Hapa sizungumzii self-employed person, nazungumzia mjasiriamali, entrepreneur. Huyu mtu anakutana na changamoto nyingi, kwa sababu hata mtaji wa entrepreneurship ni mkubwa zaidi. Wapo una involve watu zaidi ya 8. Ukiwa na watu chini ya 8 au 8, we manake ni almost ni self-employed person, kwa sababu wao watu wana uwezo wa kujicontrol wenyewe. Ila ukiwa na watu unakuta wafanyakazi 10, 20, manake unatakiwa kuwa na uongozi, unatakiwa kuwa na evaluation system, unatakiwa kuwa na vitu vingi. Sasa ili uweze kuwa na nguvu ya kufanya hivi vitu vyote, lazima uwe na mtazamo mkubwa zaidi wa kiroho, ili hata wafanyakazi waweze kujua kwamba bosi wetu ni bosi kwa sababu ana nguvu ya kiroho kubwa kuliko sisi wafanyakazi.
Yeah, yani mara nyingi bosi ukishaonekana una msimamo fulani na bosi ukishaonekana una ujasiri, ni rahisi kuwa empower hata watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo ujasiri ni chembe chembe ambazo zinaambatana kwenye imani na kiroho. Sasa hapo roho yako inaamini nini katika kuweza kupambana ile changamoto ambayo iko mbele yenu. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapo twende break kidogo, tukirudi tutaenda sehemu yetu ya pili, ambayo sehemu yetu ya pili tutazungumzia mafanikio ya kiakili sasa. Yeah, twende break, tukirudi tuta discuss kuhusiana na hilo.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Naam, karibu. Hii ni sehemu yetu ya pili na hapa tutazungumzia mafanikio ya kiakili. Je, unaweza kufikia mafanikio kamili bila utulivu wa kiroho na kiakili? Sasa ni ngumu muda mwingine kufikia mafanikio bila utulivu wa kiakili au kiroho, kwa sababu cha kwanza inatakiwa uwe na utulivu mkubwa sana na nidhamu kubwa ya kuweza kufikia uchumi mkubwa, kwa sababu usipoambatanisha roho yako na akili yako katika kufanya vitu ambavyo ni proper, vitu organized, hauwezi ukafanikia mafanikio. Kuna distraction nyingi ambazo zinaweza zikatokea hapo katikati kwenye maisha yako na zikakufanya urudi nyuma. Umeona, kuna ile methali wanasema mfanya yote kwa pupa kosa yote.
Ukosa yote.
Yeah, kwa sababu haukuwa na utulivu kiakili na haukuwa na utulivu wa kiimani na kiroho, kwa sababu ulitaka kupursue na kuaccomplish vitu vingi kwa wakati mmoja.
Yeah, kuna mtu anasema don't scatter your worth. Usiscatter, yani ndio hiyo, usifanye, usiwekeze kwa pupa, yani usiwekeze ovyo ovyo.
Yeah. Kwa hiyo yani utulivu ni kitu ambacho ni msingi na ni muhimu katika kufikia mafanikio. Kefa, niambie wewe unaweza kuwa na mtazamo upi kwenye hili swala la unawezaje kufikia mafanikio kamili bila utulivu wa kiroho na kiakili?
Bila afya ya kiroho na kiakili, hata pesa nyingi haziwezi kuleta furaha ya kweli. Unajua Ni muhimu sana kujitambua na kujikubali ili kufikia maisha yenye maana, kwa sababu huo ndo mtazamo pekee ambao unaweza ukakufanya ukapata utulivu wa kiroho na kiakili. Na ndio hii kwenye hii point naweza nikazungumza hii mada kidogo kwamba kuna misemo miwili, jinsi ya kupata utajiri na jinsi ya kuwa tajiri. Ni vitu viwili tofauti. Jinsi ya kupata utajiri ni kufanya kazi, si ndio?
Okay.
Jinsi ya kupata utajiri ni kuenda kujijumuisha na watu wengine, kupata connection na kadhalika. Lakini kuna jinsi ya kuwa tajiri. Jinsi ya kuwa tajiri maanake kuna mtu anapata pesa kwenye lottery, labda michezo ya bahati nasibu, tajiri tayari. Tunamtangaza tajiri wetu mpya bilionea anaitwa Shabani Kidugula. Jamaa alikuwa anapiga kokoto rafiki yangu, leo sasa hivi ni bilionea.
Ya, sasa hiyo inaitwa kulala maskini.
Kuamka tajiri.
Yeah.
Sasa kuna hii jinsi ya kuwa tajiri. Hii ni process ndefu zaidi, kwa sababu unaweza ukapata leo milioni 100, baada ya miezi kadhaa au miaka kadhaa zikapotea. Lakini jinsi ya kuwa tajiri ndio jinsi ya kuweza kupambania mafanikio ya kiroho na kiakili, kwa sababu lazima mentality yako hiyo ina uwezo wa kumanage mambo makubwa.
Yeah. Na hata tukiangalia matajiri waliopo hata leo hii ni kwamba kuna stori zao, unaona kabisa kwamba walienda step by step.
Step by step walipitia changamoto, ofisi zilianza kuwa ndogo, unaona kabisa akauza kitu fulani, akanunua kitu fulani, akawekeza kwenye project fulani, akafanya prompt inventory, yani process, unaona kabisa hii ni process kwamba huyu mtu amepitia. Ndio maana anatengenezaga vitabu.
Ya, kuna jambo fulani ambalo mimi huwa nalifikiria kama critical thinking, na kwenye podcast ya 10 over 10 hapa tuna critical thoughts na mitazamo. Je, wewe unahisi ni muhimu kila mtu awe tajiri duniani?
Yeah, kuna kitabu nilikuwa nakisoma, kuna kitabu nilikuwa nasema science, nilikuwa nakisoma kinasema Science of being rich, yeah.
Kila mtu.
Science of Getting Richer kama sikosei. Ni kitabu cha zamani sana, nimesahau hata mtayarishaji ni nani, lakini unaweza ukagoogle ukakipata. Inasema hivi, kila mtu anaweza akawa tajiri na unatakiwa kupambana kuwa tajiri, kwa sababu kuna mtu ni tajiri lakini unaweza ukamkuta yupo kwenye maorganization huko, yani yeye biashara zake zinaenda, lakini kuna kitu tu anakipenda extra. Unamkuta yupo kwenye maorganization, anajitoa, anasafisha barabara, umeona? Yani kuna sehemu tu tutaingiliana.
Na unahisi mifumo ya kidunia ilivyowekwa inataka kumfanya kila mtu awe tajiri au inataka kumfanya tajiri awe tajiri na maskini aendelee kumaintain status? Au angalau anataka tu kukufanya uwe katikati pale lakini usifikie malengo fulani?
Kwa marine law ambayo ndio hiyo mifumo ya kidunia ambayo unaizungumza, inamfanya tajiri awe tajiri, mtu wa chini awe chini, kwa sababu ni ngumu kuwa on top. Yani imekaa in pyramid shape, inamfanya mtu maskini akae chini, tajiri akae juu.
Unahisi ni kwa sababu gani kuna system ya kimaisha imewekwa ili mtu wa kati aendelee kubaki kati, asiweze kufika ngazi inayofuata?
Yeah.
Yaani imekuwa kama ni ngumu sana mtu yani kutoka kwenye familia ya kawaida na kuweza kufanikiwa kuwa tajiri.
Na kuwa tajiri first generation.
Matajiri wengi hata ambao wanaibuka kwenye kundi maalum fulani, sio self made tunaita, ni kwamba ni family, yani ni wamerisishwa, unakuta ni utajiri wa familia, wao wamekuja wamerisishwa, wameendelea kuurithi.
Yeah. Yeah.
Hawa ma self made hawa, yani kwamba mtu alitoka from nothing to something, ni ngumu sana kutekeleza.
Kurithi utajiri.
Sasa tunafanyaje sasa huyu mtu ambaye unatamani kuwa tajiri na wewe hauna resources kama family, hauna vitu vya kurithi ili uweze kuwa tajiri namba moja, au hata kama sio namba moja, lakini ufikie katika level fulani kwamba una uwezo mkubwa wa kifedha.
Yeah, hii ndo sasa ndo hapa tulisema mazoezi ya kifikra. Mazoezi ya kifikra yatakufanya uondoe tabaka ambalo wameliweka watu ambao Wanaonekana wana nguvu, si ndio? Kwa mtazamo wa kibinadamu.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi uwe na mazoezi ya kifikra kwamba naweza kuwa pale. Ukiweka hiyo mentality, manake inaenda kuambatanisha pia na mfumo wako wa uelewa ambao ndio akili, na kukufanya kuweza kutafuta njia za kutatua matatizo ya jamii katika kusaidia jamii au kuiwezesha jamii kuweza kupata mahitaji yao, na hiyo ndio inakupelekea wewe kuwa tajiri mkubwa.
Yeah. Yeah, yani ile mindset cha kwanza ukishabadilika, ukabadilisha akili yako sasa, ikaambatana na roho yako, ukaamini kwamba mimi naamini katika jambo fulani na naweza nikafanikiwa katika hili jambo.
Yeah. Yes. Ila nimeona vijana wengi sana, Jack, kwamba unamkuta anasema mimi nitafanikiwa, nitakuwa tajiri. Ila ndugu yangu anachokifanya ni nini kuweza kuwa pale? Kwa sababu huwezi kusema tu mimi ninasoma sasa hivi nitakuwa tajiri. Hapana, kuna maisha ambayo unatakiwa kuya connect na maisha ya shuleni na mtaani. Ni vitu viwili vinavyotofautiana kwa sehemu kubwa ukilinganisha na utendaji kazi wake. Kwa hiyo hata kama unasema mimi nitafanikiwa, nitatoboa, nitakuwa tajiri wa kwanza Tanzania, lazima uwe na muonekano kwamba una bidii kweli, ndio umeshafikiria kichwani. Chukua kutoka kichwani, peleka katika matendo. In reality, kuwa in reality. Kwa sababu tunaanzaga na vision ili uweze kufanya in practical, si ndio? Unakuwa na maono ili uweze kufanya kwa vitendo.
Yeah, lakini ukija kufuatilia kwa sasa hivi dunia yetu, the only means of being richer ni fedha.
Ni fedha ya.
Yani kwamba lazima uwe na fedha ndo tukuhesabu kwamba wewe ni tajiri.
Ni tajiri, sio tajiri wa maneno.
Umeona? Yeah. Sasa kuna watu either walishapata fedha wakafanikiwa kufikia malengo fulani, huwa wanarudi wanakuambia kwamba bana, fedha sio kila kitu, you need the love from people, you need the family love, you need friends,
Ndio. Afu ujue ni waongo, wanajua. Pesa hainunui kila kitu, pesa hainunui kila kitu.
yeah. You need the healthy, maintain your healthy lifestyle. Yani kwamba perception ya utajiri ni kubwa kiasi kwamba unaweza ukatoka kwenye focus, ukaacha kutafuta fedha, ukaanza tu kufanya diet,
Na hiyo ndo
ukaanza tu kwenda kanisani au msikitini kusali, ukaanza kusaidia watu wengine na kuwa humble.
how to be a rich person.
Yani unakuwa distracted kidesign hiyo kwa mtazamo kwamba you're going straight to heaven au you're being a humble and a good person.
Yeah.
Lakini kuna vitu vingi ambavyo dunia yetu imejengeka na kutufanya tuamini kwamba muda mwingine fedha sio kila kitu. Mimi huwa na mtazamo tofauti kidogo bana, fedha ni kila kitu mzee. Asitokee mtu akakwambia kwamba eti oh, kuna vitu vingine tofauti na pesa bana, yani itakuwa tu just be humble.
Yeah. Achana na fedha.
It's okay to be humble.
Yeah.
Love people. It's okay. I can do that. Praise to your God. I can do that too.
Yeah.
Money is your reason. Is no, it is.
It is. Kwa hiyo ndo mfumo ambao tumeweka duniani na utulie hapo. Au kama una mfumo wako wa kutuletea barter trade, tuletee, ila tutatulia nao kama unatufanya sisi tupate kila tunachokihitaji. Kwa sababu huwezi kuniambia wewe leo hii mke wako anaumwa, eti mama hujui mimi nakupenda sana, hebu nikuwekee mikono kichwani. Wewe bwana, hebu mpe bwana pesa aende hospitali arudi mnunulie matunda. Sasa hiyo vyote utavipataje? Utapataje hata nguvu za kuamka asubuhi na unajua hauna hata hela ya kunywa chai? Kwa hiyo pesa lazima tuipate, kwa sababu ni mfumo ambao umeweka kama mfumo wa dunia, currency.
Aya, umeona, nitakupa mfano mmoja. Mfano, unakuta kwenye familia fulani, labda kijiji fulani, labda kuna kumetokea msiba, si ndio? Sasa pale kuna uncle mmoja ambaye ni rich, the rich uncle yuko town.
Rich yangu.
Alafu kuna the poor uncle yupo kule kule nani village, ambaye huyo the poor uncle ana wisdom, ana busara za kutosha.
ambaye ndo huwa anapewa nafasi za kuzungumzia na kusuluhisha masuala ya kifamilia. Lakini kwenye jamii zetu hasa za Kiswahili hizi,
Yeah.
yani hawawezi kuzika bila the rich uncle kuja.
We tupe ushauri wako, ila tunamtaka msuluhishaji wa matatizo.
Kwa sababu kila mtu ana nafasi yake ya kusolve.
Yeah.
And the rich uncle atapay for the funeral service, atalipia jeneza, usafirishaji, vitu kama hivyo, kugharamikia gharama za kifedha, chakula na nini.
Yeah. Usafirishaji na nini, ndio hiyo ya. Kuna chakula pale.
And then the poor uncle ambaye ana full of wisdom,
Hivi ndo msoma risala au?
the poor uncle, yeye ana busara, yeye anapewa vile vitengo vya busara kuzungumzia yani ile upatanishi, amani.
Ndo msoma risala. Yeah.
Lakini poor uncle,
Na watu wanamuona tu wa kawaida. Yaani mbali na vyote.
no, wanamheshimu kwa busara alizonazo, na hata kama ikitokea kama kuna tofauti kwenye ndoa labda za ukoo, yeye ndo anakuwa msuluhishi, analipiwa nauli na kila kitu, aje town kusuluhisha.
Oh. Sija experience sana hiyo ndo maana.
Yapo kwenye maisha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo the poor uncle mara nyingi huwa anafuatwa kwa changamoto za kifedha. The busara uncle
No, the rich uncle anafuatwa kwa changamoto za kifedha.
ndio ninachosema ya.
Yeah, okay.
Alafu the poor uncle yeye anafuatwa kwa changamoto za kisuluhishi, ugomvi, umeona, kwenda kusolve changamoto za ugomvi.
Yeah. Ndio, mume wangu ameniacha bwana, njoo.
Sasa yeah, kwa hiyo sasa wewe hapo jifikirie, unataka kuwa the poor auntie au the poor uncle in the future, au the rich auntie and rich uncle in the future. Kila mtu atakuwa na majukumu yake.
Yeah.
Wewe unataka kuwa na
Mzee, maneno ya nini bwana? Hebu weka pesa hapo, tatizo liishe, kila mmoja apite kushoto. Unaongea sana ndugu yangu, utaongea mpaka lini? Wewe unaanza kuongea tangu upo utotoni ndugu yangu. Baba, baba, mpaka uzeeni.
hapo
Wajukuu zangu. Yeah. Weka pesa.
unamzungumzia the poor uncle.
The poor uncle, tafuta pesa. Weka maneno na pesa juu kibunda. Kwa sababu huyu poor uncle kama kweli yupo serious na maneno yake, au sio? Aende atafute njia za kuweza kujaza mfuko kidogo. Akipata pesa huyu poor uncle atakuwa fiti sana kiukweli.
Na wanakuwaga humble. Mjomba, mjomba, unaendeleaje mjomba?
Wanakuga humble yani.
Sisi huku wazima, wajukuu wanakusalimia sana.
Ya, hii
Mashamba yako nayaangalia mjomba.
wanapendaga kufuatilia mashamba yako pia, si ndio?
Si wanakusaidia, si ni busara na hata uwalipi.
Walipi ya wao wanatakaga tu shamba lako kama umeliacha kwenye mikono yao, basi wao wanalima. Wanasema, nalima leo msimu huu nitapanda pale mahindi.
Mpe tu ardhi yako, yeah.
Sawa sawa.
Ila kila familia unahisi ina umuhimu kuwa na mtu kama huyo, au itakuwa wote muwe na uchumi mkubwa?
Mi nachosema ni kwamba haina haja ya kuwa na uchumi mkubwa, ila inahitaji kila mmoja katika dunia awe na uwezo wa kujikidhi mahitaji yake. Kwa sababu kila mmoja anatofautiana na mahitaji. Kuna mtu anapenda kutravel, kuzunguka duniani, kusafiri.
Yeah.
Kwa hiyo yani anahitaji tu kibegi chake mgongoni na sehemu ya kupaki, kulala na kuangalia wanyama sijui na kadhalika. Kwa wewe tu cha msingi, angalia unataka kiwango gani cha kukufanya wewe uweze kutatua matatizo ulionayo. Lakini lisihusishe kushindwa kumsomesha mtoto, lisihusishe na kushindwa kumiliki mke. Eti kwamba mke wako umeshindwa hata kumnunulia kagari, kumnunulia nyumba yake ikae vizuri. Yaani usiwe na matatizo madogo madogo.
Hivi unajua ina make sense at least basi hata kuwa both. Yani unakuwa na busara na fedha pia unazo.
Yeah.
Yani ni kwamba unakuwa the rich auntie plus pro au the rich uncle pro.
Kabisa. Yeah.
Ni kwamba yani ni kwamba ile ukitua pale nani kijijini kwenu umerudi sasa kuna mnakutana at the end of the year.
Yeah.
Ina kwamba yani ile wanakusubiri, yani wewe ni mtu muhimu.
Yeah, na ndio maana tumwambie pia hata rich uncle, rich auntie kwamba bwana, hebu future rich auntie, future rich uncle, hebu jitetue basi kidogo kwenye upande wa kiroho na kiakili.
Future uncle.
Kuwa rich afu kuwa Na uwezo mkubwa wa kiroho. Simaanishi kwamba eti usome sana dini, kwa sababu kiroho ni sehemu kubwa sana. Yaani ni vitu tofauti zaidi na kushikilia mfumo fulani wa system wa maisha ya jamii fulani, kwa sababu dini inahusishwa na culture, inahusishwa na customs. Kwa hiyo unaweza ukajifunza jinsi ya kuwa na upendo, universal law, universal love, kwamba kila mtu ni wa muhimu na kadhalika.
Love.
Vitu vipo vingi sana. Hiyo ni podcast nzima kabisa na watu ambao wana mambo ya tutashirikiana ya.
Yeah, sasa hapo hapo rich uncle na rich auntie, tunashikilia kwa hapo, twende break, tukirudi tutaenda sehemu yetu ya tatu, tutazungumzia mtazamo wa jamii na mafanikio ya kiroho.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Naam, karibu. Hii ni sehemu yetu ya tatu, na sehemu yetu ya tatu tutazungumzia mtazamo wa jamii na mafanikio ya kiroho. Sasa jamii inatuangalia vipi, na inaweza kutubuild sisi vipi kama vijana kwenye mafanikio yetu ya kiroho? Jamii iliyotuzunguka. Jamii ina mtazamo gani kuhusu mafanikio ya kiroho na kiakili?
Ujue kwa bahati mbaya sana jamii nyingi sana ambazo tunazungumza kulingana na experience ya tulipokuwa, si ndio?
Yeah.
Kenya, Uganda, Burundi, East Africa in general, na kiujumla kwa sisi watu wa Afrika, lakini pia imekuja kwa ukubwa hadi kwa duniani kote kwamba zinakazia mafanikio ya kiuchumi zaidi, lakini tunaona mabadiliko, umeona, hasa kwa watu wanaoanza kuelewa thamani ya afya ya akili. Na sio tu hivyo, lakini pia na maisha yenye utulivu, kwa sababu ukiwa umeweza kukuza imani yako ya kiroho kwamba Bwana, mimi naamini Mungu yupo, unamheshimu Mungu, unaishi na watu vizuri, unaelewa kwamba dunia kama ukipanda mbegu, mbegu inaweza ikaota, manake dunia ina vitu vingi vya kukupa zaidi ya vile ambavyo umejilimiti au umejifunza kutoka kwenye jamii yako ndogo, umeona. Kwa sababu tunajifunza maisha yetu kutoka kwenye ngazi ya mtu binafsi, familia, jamii na community kubwa zaidi. Kwa hiyo hii kiujumla tunaona kwamba jamii ina mtazamo huo, na ndo tunapoishi sasa hivi. Kwa sasa hivi dunia na inabadilika kulingana na generations. Kwa hiyo kiujumla mimi na ushauri wangu ni huo kwamba observe, angalia nje ya huu mfumo wa jamii uliotuwekea.
Yeah, alafu unajua kuna kitu kimoja ambacho tusipokuwa makini, sasa sisi watu wa mataifa ya Afrika tunaweza tukaja tukaingia kwenye kitu kimoja ambacho itakuwa ni ngumu sisi kutoka, na tayari kuna nchi baadhi zimeshaanza kuingia katika huo limbukeni. Hapa nachomaanisha ni kitu gani? Namaanisha ni kwamba mataifa ambayo yaliyoendelea miaka ya nyuma yalichukua resources nyingi kutoka Afrika yakajitengenezea utajiri yao,
Yeah. Yeah.
wakajiona kwamba wameendelea, wakaanza paka kufanya vitu ambavyo ni tofauti na maadili ambayo pia wao walikuwa nayo. Sasa hivi maadili au mmomonyoko wa maadili kwenye hizi nchi umeshaharibika asilimia kubwa, na kuna system wao wanaitengeneza yani kuweza kuimplicate tabia au morals, kwa sababu tayari kuna kitu kwenye episode iliyopita tulisema kwamba ni ngumu sana kumbadilisha mtu tabia.
Kabisa. Yeah.
Sasa tayari tabia za watu wao zimeshabadilika na ni ngumu kuzirudisha kwenye mstari au kwenye misingi, umeona?
Kabisa. Kuzirudisha kwenye misingi.
Lakini sisi wa Afrika bado tuna maadili yetu yamesimama imara, umeona? Na ni ngumu sana unapokuwa na maadili imara kukubali maadili mapya ambayo unaona hayafai, kwa sababu hauwezi ukadanganyika kwa namna yoyote ile, umeona?
Yeah, unaona intruders wametokea pia, wavamizi.
Kwa hiyo jamii yetu sasa sisi kwa mfano kama Waafrika bado pia ipo kwenye msimamo na kupingana na maadili ambayo hayafai, ambayo hayo maadili ndio yana relate kwenye roho zetu na nafsi zetu, kwa sababu at the end of the day jamii inapoamini kwenye jambo fulani, ina maana kila mmoja atakuwa ana ile will ya kuwa kufikia malengo fulani ambayo jamii yake inayaamini.
Kabisa kabisa.
Nitakupa mfano mzuri ili watu waweze kuelewana.
Yeah.
Nafikiri kila mmoja anaifahamu nchi ya Thailand. Wao wamecheka.
Baba Thailand, tupeleke Thailand. Yaani Thailand mwanangu ndo ingekuwa dunia nzima.
Thailand.
Tungeishi sana.
Sasa pale Thailand pale bana, kuna hawa watu wanaitwa ma led boy.
Tuendelee.
Led boys ambao ni vijana wa kiume walioamua kuwa na jinsia tofauti.
Yeah. Tofauti.
Jinsia au mwonekano, kwa sababu wale wa mwonekano unakuta bado wana maumbile ya kiume, na hawa wa nani jinsia wanafanya kabisa operations, wanakuwa na jinsia za kike.
Kike.
Sasa Thailand ndio nchi duniani inaongoza kwa lady boys.
Yeah.
Umeona, na kwao wanaliona ni jambo la kawaida. Hebu imagine, mfano wangu unakuja sasa, imagine mtoto wako wa kiume umemzaa kwenye mazingira yale, anaanza kuona fulani amekuwa tajiri kwa sababu alikuwa ni lady boy.
Bata batani. Yeah.
Alikuwa maskini, alivyojibadilisha akawa lady boy, maisha yamenyooka, anaendesha gari nzuri.
Maisha yamenyoka.
Hivi imagine mtoto wako wa kiume naye atakuwa anatamani kuwa nani akikua.
Tatizo hilo tayari la jamii.
Kwa hiyo jamii ina mchango mkubwa kwenye mafanikio ya kiroho.
Alafu Thailand, kwa sisi wa Tanzania tunaenda visa free au tunakata au visa?
Una apply, unakaa ile ya visiting ya siku 30 ile, no, miezi mitatu nafikiri, siku 90. Yeah.
Ila una apply visa, sio visa free.
Yeah, no, sio visa free.
Okay.
Yeah, kwa hiyo huu ni mfano tu mdogo. Unaweza ukaangalia jinsi gani jamii inaweza ikaathiri mmomonyoko wa maadili au jamii ina mchango upi kwenye kufanikisha mafanikio ya kiroho.
Yeah. Kabisa kabisa.
Yeah. Sasa mimi naheshimu hiyo community LGBTQ kama ilivyo, lakini kwa nilipotoka maadili yangu ni ngumu sana kukubaliana na mtoto nimuone ambaye alikuwa ni proper straight, afu akaja akaswitch akaswitch switch
Yeah. Yaani kama anazima taa.
zima taa.
Mwanga giza. Yaani kiukweli mimi nasema tunahitaji nguvu kubwa sana ya kusimamia jamii zetu, na ndio hii inategemeana na sisi kama vyanzo.
Yeah.
Yaani nikimaanisha kwamba ndio maana watu wengi wakiangalia mtazamo wa baadaye wa mbali kwamba kama Gen Z ndo wapo hivi, watoto zao watakuwaje?
Yeah.
Kwa hapo napo unaweza ukahisi kwamba labda kuna uwezekano wa hali ikawa mbaya zaidi, au watoto wakagundua kwamba wazazi wao walikuwa wajinga wapumbavu, watoto wakarudi katika mitazamo sahihi. Kwa hiyo tunatakiwa kujitahidi sisi kama wazazi ambao tunakuwa wazazi wa baadaye au tumeshakuwa wazazi tayari, kwa sababu Gen Z sasa hivi wameshazaa sana.
Na mko speed.
Wapo very speedy, wanashindana na baba zao.
Sijui mnawahi wapi.
Wanashindana, unakuta baba amepiga watoto wanne na Gen Z sasa hivi ana watoto watatu. Kwa hiyo hapo wanamwambia baba nikikiwasha tumelingana. Lakini kiujumla angalia sana jinsi ambavyo unakuza watoto. Usiwe mbali sana kama baba, kwa sasa hivi tupo busy na mitandao ya simu na kadhalika. Mtoto ana uwezo, ujue sasa hivi ukigoogle tu ile naniliu mambo ya ulojo, ukigoogle tu pale papa papa unakutana na kila kitu kipo wazi. Sasa ile inaweza ikaathiri, kwa sababu sisi enzi zetu tunakuwa ilikuwa ngumu sana kupatana na zile video. Umeona? Lakini sasa hivi mzee wangu tulikuwa tunapata shida sana babangu, au unasemaje?
Kama juzi mzee Baltazenga wa nini hapa nini Equatorial nchi gani ile ya Equatorial Guinea.
Ilikuwa kuipata Guinea. Yeah.
Ya kuna mwamba amekiamsha kiwash.
Yeah. Sasa imagine kwa ingekuwa kipindi chetu sisi tupo labda ndo tunakuwa 2000 ile 2005, ni ngumu kupata. Tusingepata, au walikuwepo kwa kina Baltazar, lakini
Tusiende kwanza kwenye kupata, turudi nyuma kwanza mpaka huyo nani mzee Bata nini Baltazali, Yaani yeye mpaka kuja kufanya vitendo kama vile.
kwenye yeah. Baltazar ni bata yani.
Imagine maadili, huyo jamaa hata roho yake. Pale pale tunarudi. Yaani kwamba ubinadamu, yule jamaa hana ubinadamu kwa sababu wewe mtu mwenye ubinadamu.
Ila ndugu yangu, mbona watu wote wanafanya hivyo? Au kisa yeye ameumbuka?
Huo nani mwingine unamfahamu amefanya hivyo?
Acha bana. Unajua mimi tatizo lake ni kurekodi.
Hebu imagine, ngoja nikwambie. No, no, no. Mke wa kaka yake ambaye ni mjamzito.
Ya mzee tena.
Huo ni ubinadamu?
Huo sio binadamu.
Vitoto vidogo vidogo vya chuo hivi, sijui tamaa vina tamaa vile.
Hivyo naweza nikasema ubinadamu wako vile vina tamaa, vile ile ni mboga ya asubuhi.
Mke wa kaka zake sijui wajomba, yaani mpaka ndugu zake.
Hapo sasa ndo kwenye matatizo hapo. Hapo kwenye wajomba, hapo kupita na kila mtu.
Alafu haya ndo mke wa rais, sijui mtoto wa rais, wherever, yani hivyo.
Ya, kwa hiyo tunaweza tukaona labda inabidi tufuatilie nchi ina shida gani.
Hatutaki hata ukifuatilia, mimi sitaki.
Inabidi mimi kiukweli mimi ujue mimi sijai kuijua huyu jamaa amepeperusha bendera haraka sana.
Wapambane na hali zao.
Nahisi anabidi apewe tuzo.
Hamna, huo ni upumbavu.
Ameijulisha nchi yake kwa mambo ya upande huo, lakini
Sasa hiyo sio sifa.
taarifa iliyovuma kwa haraka ni sifa mbaya tunasema.
Yeah, sio sifa wala sio kitu cha kujivunia.
Sio jambo la kujivunia katika jamii. Jamii yetu inatakiwa kutunza huyo mbali na jamii ambazo unaathiri kizazi cha watu ambao ndo tunawategemea baadaye. Kwa hiyo jamani, tuzidi kuwa na maadili, tuzidi kuwa na maadili, yeah.
Ya, kwa sababu unaweza ukafanya kitendo leo hii ukakiona kwamba ni fun, lakini ikawa ni effect kubwa hata kwa watoto wake baadaye. Kwa sababu watoto wake hata baadaye wakikua
Yeah, of course. Hawata hiyo kukwepa ni ngumu mzee.
wanaweza wakaja kufanya pia vitendo vya kikatili kwa sababu ya watu wanataka kulipiza kisasi kwake.
Sio tu kulipiziwa kisasi, ila kuna watoto wa kiume wanaweza wakatamani kufanya kwa sababu baba alishafungua njia.
Sio watoto wake wa kiume kuiga nani baba alichokifanya. Kuna mioyo ya watu wameiumiza kwenye zile familia nyingi.
Yeah.
Wanaweza wakafanya revenge kwa watoto kwa sababu baba wanaweza wasimpate baba, lakini wakafanya revenge ya kufanya kitu chochote kibaya, hata kwa wakikua na watoto wameshasahau.
Kwa watoto. Oh yeah. Da.
Kwa hiyo tayari ameshaingiza familia yake mwenyewe kwenye mambo ya ajabu na mambo ya maumivu. Yaani mimi ningekuwa mtoto yule chali, miaka fulani hivi ningebadilisha jina. Mimi msiniite sijui George Baltazanga. Mimi ningeitwa hata Samson Mandela.
Ya, unaweza ukafanya hivyo kabisa, na ni kwamba watu wengi tu hawafahamu, ila unaweza ukaenda mahakamani ukabadilisha jina, ukasajili jina tofauti,
Sitaki kabisa kuambatana na jina lake. Jina lake lina sifa mbaya. Mimi ningezingua.
ukaachana na jina ambalo limebeba nilio.
Ya, kwa sababu at the end of the day litakuwa lina impact. Kwa sababu huyo jamaa, yani sifa yake ya ukoo tayari reputation tayari ameshaiharibu.
Babako ndio huyu, okay.
Kwa hiyo sio kitu cha kujivunia actually.
Yeah, yani unajua maisha mimi jinsi ambavyo na define maisha, kwa sababu kila mtu ana define maisha tofauti na katika mitazamo tofauti tofauti na jinsi ambavyo tume experience, lakini mimi ninavyoona maisha ni kuendelea kuishi, kwa sababu maisha ni jinsi gani unavyotengeneza historia, watu wanasema ya jinsi ambavyo utakavyoiacha dunia, lakini usitengeneze mazingira magumu kwa watu unaowaacha.
Yeah.
Ndio huo tunasema ishi kwa upendo, yani uwe na maisha ya kiroho ambayo hayatakuwa athari kwa watu wengine, kwa sababu yatakuwa yana uwezo wa kuwafanya watu waweze kupata moyo, kuweza kuendelea kuwa watu wazuri. Yani tengeneza umungu katikati ya maisha ya watu.
Yeah, lakini jamaa alichokifanya ni ushetani. Haya, sasa je, mshauri wa kiroho anaweza kukusaidia kuelewa thamani ya maisha na no, yani hapa swali linasema kwamba je, ni muhimu kuwa na mshauri wa kiroho?
Okay.
Yani je, mshauri wa kiroho anawezaje kuwa na nafasi ya kukusaidia wewe kuelewa thamani ya maisha yako?
Kabisa. Mi nahisi tunahitaji washauri wa kiroho, tunahitaji, na ndio maana katika jamii ambazo zina watu wengi ambao wanakuwa wana support imani, utakuta kuna vitu vingi sana ambavyo havipo katika mfumo mzuri wa kijamii, vinakuwa vipo mbali na jamii hiyo, kwa sababu washauri wa kiroho wanakuwa wanazingatia misingi ya jamii yao.
Umeona? Na tumeona hilo kwa miaka mingi sana nchi zetu za East Africa. Vijana wamekuwa waadilifu, wazee wetu wamekuwa na nguvu ya kufanya kazi kwa uaminifu miaka 60, mtu ana staff. Vijana wa sasa hivi ukimwajiri miaka, ana staff jana miaka 5, ameshapiga sana humo ndani.
Apiga nini?
Umeona? Yaani upigaji mwingi unakuta mara sijui ulimwambia uza speaker 5,000, ameuza 15,000.
Kafanya mambo ya ovyo.
Sasa sikapoteza na wateja. Kwa hiyo watu wengi wanakosa ajira kwa sababu ya uaminifu.
Uaminifu.
Kwa hiyo watu wa kiroho, ndio maana mimi nasema pia watu wa kiroho nao waache upigaji. Kwa so
Hebu nikuulize swali. Unamfahamu Pastor Tony yule anayetrendi Bongo sasa?
Hamna, mimi siwafuatiliagi hao. Sifuatiliagi kabisa kabisa kwa sababu ndio hii nimesema hapa, waache nao upigaji ili wawe real, kwamba wewe kuwa mtu wa kiroho, acha bwana mambo mengine kwa sababu tunakuhitaji katika jamii. Sasa pastor anageuka tena na yeye mpigaji.
Sasa mimi nimemzungumzia Pastor Tony, ni mtu ambaye ana mafundisho, sijawahi kufuatilia sana mafundisho yake, lakini kuna skendo fulani hapa katikati aliipata.
Ah, okay.
Unamfahamu binti fulani hivi mjasiriamali, sijui mfanyabiashara anaitwa Nifa? Hata Nifa umfahamu. Sasa wewe uko kwenye social media unatafutaga nini?
Nafuatilia watu wengine bana. Au ni mdada ambaye anafanya mishe gani?
Ana maduka, anaendaga China huko anauza maduka nini?
Agent huyo.
Ana maduka yake. Mall sijui.
Ah, okay.
Na mall maduka, yani in short duka.
Okay, nitamfuatilia vizuri labda.
Branches. Fighter, hustler, dada fulani hivi.
Hustler. Okay, au amebezi biashara yake na mtandao, kwa anajulikana kama tajiri lakini ni wa kawaida kupitia mtandao.
No, yani swali langu lilikuwa linalenga kwamba Nifa yule ni binti wa Kiislamu actually, dini yake ni ya Kiislamu, lakini huwa anamtumia huyo Pastor Tony kama mshauri wake kwenye maisha yake wa kiroho.
Kiroho. Good.
Na kwa mtazamo wake yeye imemsaidia kumjenga mpaka alipofikia sasa hivi.
Vizuri sana, vizuri sana. Pastor Tony nahisi ndo alipiga picha na Harmonize.
Yeah, huyo ndo aliyemwombea Harmonize pia.
Yeah, safi kabisa, safi kabisa.
Ya, kwa hiyo jambo kama hilo, kama nani Nifa alivyoamua kuwa na mshauri wa kiroho. Sio dini yake, lakini anashauriwa tu kiroho na kufanya kisha mambo yake.
Yeah, mshauri tu wa kiroho. Mimi nashauri ni jambo zuri kuongea na watu hao ambao wana ufahamu wa upande mwingine, ni linasaidia sana kupunguza kasi ya vijana na moto wa ubunifu wa mambo ya kipumbavu.
Yeah. Yeah, kwa hiyo sema watumishi pia wana changamoto kama huyo Pastor Tony amekutwa na skendo kwamba labda anatoka kimapenzi na huyo Nifa, anamsaidia kwa sababu ni mpenzi wake na nini.
Tatizo tayari hilo. Ni ngumu sana. Sasa hivi kiukweli mimi kwa jinsi ambavyo nilifuatilia, ndio maana nikaona niache kufuatilia upande wa mambo hayo kwa sababu
Kwa sababu at the end of the day unajua kwenye kila jambo ambalo mtu unalifanya ili ufanikiwe huwa halikosi changamoto.
yeah, alikosi changamoto. Huo ni ukweli.
Yaani unaweza ukawa A, watu wakaja na C, D ya kwako.
Na nimeshaona wapumbavu wengi wana simu sasa hivi.
Wewe unakuwa A, B, watu wanakuja na C, D ya kwako, yaani mkanda wako.
Sasa ndo nakwambia sasa hivi wapumbavu wengi wamekuwa na simu mkononi. Wana comment anytime. Yaani unakuta mtu ana comment mpaka unajiuliza huyu jamaa kweli anafikiria. Hili ni tatizo la jamii.
No, yani iko hivi, huko sahihi ni tatizo. Kuna kitu kimoja nilishawahi kufuatilia, kwa nini watu wana comment ujinga tizi. Hawa vijana vijana. Kwa sababu gani? Nilifuatilia nikaambiwa kwamba sio nikaambiwa, hata mimi mwenyewe nimesha experience. Unajua TZ ukinunua bongo nani nini bando let's say ya 5,000 inawahi kukata sana.
Yeah. Ah, okay. Hasira ile unaipelekea huku.
Ngoja sasa nakufafanulia hapa kwa nini unakuwa hivi.
Yeah, subiri nikusikie vizuri yenu.
Umenunua bando ba 5,000. Kwanza tu 5,000 kwa siku mtu anunue ya buku.
Au jelo.
MB kadhaa ameshazijua kabisa bana hizi. Nafungua Instagram, nazima Facebook pa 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 na huko nafungua Instagram, naenda kwa fulani na fulani, naangalia alichokiposti, nachangia haraka haraka.
Yo. Yeah. Ah, okay.
Kwa sasa ile katika kuchangia haraka haraka pale ni lazima aongee utumbo utumbo, aende huko, anafanya ni kama vile yani watu hawaenjoy social media tizi.
Yeah, nahisi hilo ni jambo la kweli.
Watu yani hawaenjoy in terms of perusing and kuangalia watu wengine wanafanya nini, kujifunza. No, they don't do that. Wanataka kwenda kuonesha impact yao, kwa nini wapo kule. Yani ni kwamba na mimi nipo, yani ndio maana mtu
Kwamba yani na mimi nipo mtandaoni. Yeah, kikweli hilo ni kweli.
ameshaandaa script yake, anaicopy na kupaste kwenye kila comment the same thing. Mimi nauza mitumba, yani unakuta hii Baba Levo kaposti kitu fulani, yeye anakuja pale mitumba sijui, au mimi nauza sijui ni nini, au kuna hata kuna wadada wengine anakuambia mimi na hamu sijui
Ah, okay, yeah. Hawa watu ambao mimi nimeachwa na miaka 26, nina elimu ya chuo UDSM sijui wapi, nahitaji mtu.
vitu vya ovyo. Ya, kwa hiyo umeshaanza kupata point sasa kwa nini comment zinakuwa za kiwaki.
Changamoto. Nimeona hilo. Unajua nimekuwa nikijiuliza sasa kwa nini.
Ni bando mzee.
Unaweza ukasema ndo hiyo kwenye proverb, mithali kwenye mambo ya Biblia unakuta usimjibu mpumbavu sasa na upumbavu wake, usije ukafanana naye.
Mimi naweza nikaja nikafanya huu utafiti kabisa, yani nikatafuta vijana hata 20 au 50 nawapa full time bando, alafu naambia nyie piteni kwenye mitandao yenu, tumieni akaunti zenu, fanyeni kile mnachoki commentini mnavyojua, sio kazi, yani nyie tumieni mtandao, Instagram, Facebook, YouTube, mnavyojua nyinyi.
Yeah. Yeah. Ah, okay.
Alafu mwisho wa mwezi mi nitaangalia mmefanya nini kwenye history na comment mlizofanya na likes mlizo like.
Yeah, maana pale kuna your activities.
Kwa hiyo kuna activities. Alafu ukiwapa mwezi mzima, I'm pretty sure kwamba baada ya zile wiki mbili za mwanzo zitakuwa tofauti na wiki mbili zinazofuata, kwa sababu watakuwa hawana shida tena kuwaza kwamba hii internet kwamba labda silipii mimi, sio yangu, si ndio?
Wata comment ovyo ovyo. Yeah.
Labda siumii.
Yeah, kwa wanapunguza makali.
Kwa hiyo kuna akili fulani inaweza ikaclick kwamba labda aanze kugoogle vitu vya maana.
Yeah, mimi nashauri tu.
Najua wiki za kwanza itakuwa ni download movie nyingi, nizihifadhi.
Hiyo ni ukweli. Kwa mimi binafsi naweza nikasema kipindi nipo hii ndo na simu na bando la kuyumba, nilikuwa naanza cha kwanza.
Ukipata free wifi, si mkipata kitonga mnaanza kudownload movies.
Kwanza ni kudownload movie. Na download movie mpaka simu inazima.
Umeona? Yaani ili uhifadhi, kwa sababu najua kwamba hii ni free Mandela.
Kwa bado tupo kwenye mfumo wa kudownload movie na kudownload vitu. Huku umesha download umemaliza, unaona imebaki pale, umepigiwa ile tin, tin, 10 MB. Naenda sasa hapa kwa Mondi sasa. Nguo yenyewe chafu.
Yeah, sasa point yangu ni kwamba umeweza kuona kwamba kumbe huwa kuna matatizo behind kabla mtu hajafanya jambo.
Yeah.
Mtu anaweza akaonekana mpumbavu kwa sababu tu ya umaskini, kwa sababu tu hawezi kuafford kitu fulani.
Ni kwa sababu ya umaskini.
Kwa hiyo umaskini, kuna watu wanasemaga ni ugonjwa. Unaweza hata ukawa mpumbavu, kumbe wewe sio mpumbavu, wewe ni genius, ila tu huna hela kwa sababu tu una matatizo yani.
Ni ugonjwa mkubwa sana. Ni genius. Kwa sababu kama mtu anasema ana comment ovyo, huyu mtu kuna kitu huyu anacho, huyu tunakihitaji.
Sasa wewe imagine mtu una energy gani ya kuweza kucomment labda kwenye kila post ya kila celebrity, unashindwa kuwa na energy hiyo hiyo ya kuweza kupush mambo yako na kufanikiwa, au kwenda ku research vitu vya kukuongezea maarifa.
Yeah.
Inawezekana, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa sababu haujajua niche wewe unataka kufanya nini na kutumia ile bando ambalo umeweza kunani, kwa hiyo inakuwa ni ngumu mtu kuweza kubadilisha direction.
Ni ngumu ya
Ya, kwa hiyo mtu amenunua bando la 500, anataka ajibu message 10 on spot za WhatsApp hapo hapo, na kama kuna bwana alikuwa anamtaka hapo hapo anaweza kaanza kuchat naye. Kwa hiyo natakaje na shida na 2000 unaweza kunitumia, nyumbani kuna shida, baba baba.
kuchat naye hapo hapo.
Yani mtu anaingia online ana submit yani kila kitu anakwambia, alafu anatoka tena afanye conversation.
Yeah, ila tu pia mimi nahisi watu wasiogope sana. Kwa vijana ambao wanahitaji mabando, kwa vijana wanaohitaji mabando, wamshukuru Mungu kwa hapo walipo. Kama masomo yanaendelea, we kaza huko, kwa sababu kuna magonjwa ya depression ukiwa na bando muda wote. Unaona mtu anavaa vizuri kila muda, just enjoy reality life, kwa sababu social media life ni maisha tofauti ambayo si reality, yani hayana ukweli ndani mwake kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ukiwa na bando, fuatilia vitu vya msingi, jifunze. Wazee sasa hivi unakuta mzee anaweza akalalamika akasema naumwa kiuno. Ingia Google, tafuta information, unawezaje kufanya mazoezi ya kiuno, Unawezaje kupunguza makali ya uvimbe. Kuna vyakula ambavyo unaweza ukavifuatilia kwenye mitandao, sio tu unakimbilia direct kwenda kucomment, kwa sababu mwisho wa siku mtu anaenda hospitalini kutibiwa kwa gharama kubwa, kumbe alikuwa na bando ambalo angeweza kuangalia, kumbe nahitaji kupunguza vyakula fulani kwa sababu vinaathari katika umri wangu na kadhalika.
Yeah, sasa namna hiyo. Sasa Kefa, leo tuko episode ya 10 na nilikuwa nataka tujaribu kuwaambia mashabiki wetu na watu ambao wanafuatilia kwamba tulilenga kuzungumzia personal growth kwa episode 10 peke yake, na kuanzia episode ya 11 itakuwa na mwelekeo fulani hivi na virutubisho tofauti tofauti na sasa tunavyozungumzia.
Yeah. Kabisa kabisa.
Labda tunaweza tukafocus kama ni maendeleo ya kifedha na kuja na real examples na hali halisi ya kuweza kuipata ile fedha. Yaani tunaenda deep sasa.
Yeah, more deep.
Ya hapa episode ya kwanza mpaka ya 10 tumezungumzia self improvement na growth, na tunataka sasa tuende kwenye kusaidiana ile kiuhalisia sasa kwa undani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana mashabiki wetu na watu ambao wametuunga mkono kwa mwanzo wetu ambao tumeanza kurelease episode zetu na wametusupport, na mpaka leo hii kuna watu ambao kila wiki wanatusikiliza, hawachoki, hawakati tamaa, na kama kuna jambo lolote la ushauri wanatushauri.
Ndio.
Mimi na appreciate sana kwa support yenu, na kitu ambacho kikubwa ambacho tumeshauriwa sana, tusiache kufanya tunachokifanya, tuendelee kuwa consistent na tutazidi kufanya improvement kadri tunavyozidi kuwa.
Yep.
Kama kuna sehemu yoyote ambayo tunakuwa tumefanya makosa, kila mtu aweze kuamini kwamba na sisi pia tunajitahidi kadri uwezo wetu kuweza kufanya content yetu iwe bora.
Yep.
Kwa sababu malengo yetu pia sio tu kupata likes ama kujulikana. Malengo yetu makubwa pia ni kuweza kujengana na kuweza kusaidiana kiroho, kiakili, kiuchumi na kiopportunities. Sababu at the end of the day, umaarufu sio kila kitu, au mwisho wa siku ni kuweza kumsaidia mtu ambaye anasikiliza podcast kama hizi zinamtoa kwenye hali moja ya kimaisha na kuweza kuwa na mtazamo tofauti, kwa sababu tumekuwa tukipigania swala la kujengana kiakili na kuwa na mtazamo tofauti na approach tofauti ya maisha, kwa sababu tunatofautiana experience.
Yeah, umaarufu sio kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawa umekuwa katika mtazamo wa namna fulani ya kuweza kuapproach jambo fulani, na sisi tukakuletea namna fulani kwa mifano kadhaa ambayo tumekuwa tukiitoa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujasiri na moyo ambao mmeendelea kutuonyesha wadau wote, na kama ingekuwa tunawaona au basi hata kuwafahamu mmoja mmoja, japokuwa tunawafahamu baadhi, mimi ningewatumia hata hela ya soda.
Kabisa kabisa. Yeah, hata hela ya soda si unajua.
Ya, kwa sababu sisi wengine tumelelewa kwenye mazingira ya kuweza kutoa, tukiamini kwamba ukitoa unaweza ukapata tena.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaamini katika sadaka. Ila kwa hapa, kwa sababu ni mawimbi ya sauti, na kama unanisikiliza na umekuwa mdau wetu, hata kama umeshasikiliza sio zote, lakini umebahatika kusikia hii ambayo ni episode yetu ya 10 na ya mwisho katika mtiririko huu, ambayo episode yetu ya 11 itakuwa inalenga vitu vingine ambavyo itakuwa ni surprise.
Yep.
Nashukuru sana kwa uwepo wako, na Mungu aendelee kukubariki na kufungulia milango yako yote ya kimaisha. Usikate tamaa, endelea kupambana na imani, una ndoto na Mwenyezi Mungu atakufungulia milango yako.
Kabisa. Na iwe hivyo.
Kefa hapa nakuachia sasa, sema na mashabiki wetu hapo. Neno la mwisho.
Mimi kiujumla ni kwamba tumekuwa na kasi ile ile tangu tulivyoanza, na tumetengeneza hii platform kwa sehemu zote za social medias kwamba tunaruhusu mtu anakuwa anajifunza, ana uwezo wa kushirikiana na sisi, tunaweza tukashirikishana ideas na kadhalika, kwa sababu tunazungumza kwa upana kuhusiana na maendeleo ya jamii zetu, maendeleo yetu sisi binafsi. Kwa hiyo kama umekuwa ukifurahishwa na utayarishaji wetu wa kazi ambazo tunazifikisha kwa jamii zetu na umependa content, naomba usisahau kusubscribe YouTube, usisahau kulike, usisahau kushare comments kama una sehemu una mawazo tofauti na kadhalika. Lakini pia usisahau kwenda katika social media tofauti tofauti kama Spotify, Kama una Apple, iTunes, I mean, kama pia una Instagram, unaweza ukatucheki kwa Authentic Swahilians na ukafuatilia kazi zetu tofauti tofauti, kwa sababu tunakuja kwa mfumo wa kuhakikisha wahenga walitusaidia sana mpaka leo. Kwa hiyo tunabidi na sisi tuweze kutengeneza mfumo huo wa kuweza kusaidia jamii zetu, kwa sababu tuna wadogo zetu, tuna vijana ambao wanahitaji kujifunza. Lugha imekuwa ni sehemu kubwa ya kutufanikisha kuweza kufahamu mambo mengi tofauti tofauti. Sasa kuna watu wengi ambao wanatayarisha kazi kama hizi kwa lugha tofauti kama Kiingereza, lakini imagine mtu afahamu Kiingereza, atawezaje kupata maarifa the same? Kwa hiyo inabidi tufikishe kwa jamii zetu, na ili tuweze kusaidiana ni lazima uweze kupush kwa kumaanisha kusubscribe, kutusikiliza. Unaweza ukarudi ukasikiliza episode nyingine, hiyo inaweza ikakufanya pia kupata madini tofauti tofauti. Hiyo ndio lengo letu kubwa, na furaha yetu ni kuona kila mtu anafurahia kazi ambayo tunaiandaa.
Okay, shukrani sana Kefa. Tumekuwa pamoja since episode 1 na imani tunaendelea kupush kadi inavyowezekana. Mafanikio ya kweli ni mchanganyiko wa kiroho, kiakili na kiuchumi. Sasa hakikisha unaweka nguvu zako katika kila eneo ili kuwa na maisha yenye maana. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Jiungeni nasi kupitia Authentic Swahili kwenye mitandao yetu. Tutakutana tena wiki ijayo kwa episode yetu ya 11 ambayo itakuwa na mtazamo tofauti kwa mazungumzo yenye msukumo zaidi. Tufuate kwenye 10 over 10 podcast kwa kupitia Spotify ama Apple Podcast, 10 over 10 YouTube ambayo tuna imani soon itakuja kwa mfumo wa video pia, video baadhi ambazo tutakuwa tunazirelease kwenye YouTube yetu channel. Basi shukrani sana, ulikuwa na mimi Jackson Lusagalika, nilikuwa na mwenzangu hapa Bye bye, mpaka next time.
Kefa Victor.